Nataka ufungue katika kitabu cha Isaya sasa,
Please open with me the book of Isaiah,
sura ya 55.
chapter 55.
Tutasoma mistari miwili hapo, mistari ya 6 na ya 7.
We're going to read 2 verses 6 and 7.
Kama umefika Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, Biblia imeandika,
If you're there in Isaiah 55, 6 and 7, the Bible says,
mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
"Seek for the Lord while he may be found.
mwiteni maadamu yu karibu.
Call on him while he is near.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Let the wicked forsake their ways,
na mtu asiye haki aache mawazo yake.
and the evil man his thoughts.
Na amrudie Bwana naye atamrehemu,
Let him turn to the Lord, and the Lord will have mercy.
na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
And go back to our God, and he will forgive him completely."
Sema amina.
Say amen.
Leo nitafundisha kidogo juu ya kuwatambua manabii wa uongo na watumishi wa uongo na manabii wa kweli na watumishi wa kweli.
Today we're going to learn on how to discern the true prophets of God and the false prophets, and how to know the untrue prophets and the true prophets.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunajifunza hivi kwa sababu Mungu ameturuhusu.
We are learning this because God have permitted us.
Na ndio maana Biblia imeandika.
And that's why the Bible writes.
Nasema nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani,
He said in the end of the days, most people disconnect themselves from faith
wakisikiliza roho zidanganyazo
when they are listening to the deceiving spirits
na mafundisho ya mashetani.
and the teaching of the demons.
Sasa utayajuaje mafundisho ya shetani?
How will you discern this teaching of the demon?
Na wale wanaojitenga na imani utawatambuaje?
And those that disconnect themselves from the faith, how will you know them?
Sema amina.
Say amen.
Si imeandikwa hivyo?
Is it written so?
Katika kitabu gani? Cha Timotheo.
The book of Timothy.
Tafuta hapo ilichoandikwa, isije ukasema mimi nimetamka tu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Nataka kila mtu ili aelewe tunapoongea.
I want everyone to understand as what we are talking about.
Haleluya.
Hallelujah.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
First Timothy chapter 4 and verse 1, he say, the Spirit declares, saying that later time some will abandon the faith and follow the deceiving spirit and things taught by the demons.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Umeona hapa?
Have you seen?
Na nyakati za mwisho ni zipi?
And what is the time later end?
Nyakati za mwisho zilianza pale Yesu Kristo alipoanza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kabla ya kufa na kufufuka.
Later time started when Jesus was preaching the good gospel of Christ before he died and will rise again.
Ndio maana Yesu alikuwa anafundisha anasema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
That's why Jesus was teaching by saying, repent for the kingdom of God is coming back.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nataka tuangalie vitu hivi.
Now I want us to see these things.
Wengi watajitenga na imani
Most will disconnect themselves, abandon the faith,
wakisikiliza roho zidanganyazo
when they are listening to the deceiving spirits
na mafundisho ya mashetani.
and the teaching taught by demons.
Mashetani ni roho ambazo nazo zina mafundisho yake.
Demons are spirits that they also have their own teaching.
Wanayatoa wapi?
Where do they take it from?
Wanayatoa kwenye hiyo Biblia.
They take it from the Bible.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Wanayatoa wapi?
Where do they take it from?
Wanayatoa kwenye hiyo Biblia.
They take it from the Bible.
Lakini wakigeuza ukweli kuwa uongo.
But they turn the truth become the lie.
Ni sawa eh?
Is that okay?
Wanageuza ukweli kuwa,
They turn the truth to deceive.
ngoja nikupe sifa za hao watu kwanza.
Let me give you the character of these people.
Alafu nitakwambia na wanalishikaje kanisa.
And I'll tell you on how they capture the church.
Utamjuaje nabii na mtumishi wa uongo?
How will you know the prophets and the deceiving servants?
Na utamjuaje nabii wa kweli na mtumishi wa kweli?
And how will you discern a true prophet and a true servant?
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa ya nabii wa kweli
As a praise of a true Prophet
ni mtu mnyenyekevu.
Is a humble soul person.
Ni mtu nini?
Is a humble person.
Ni mnyenyekevu. Ni mtu anayeutafuta uso wa Mungu kila wakati.
It's a person that seeks for the face of the Lord every time.
Ni mtu anayotafuta uso wa Mungu kwa bidii.
It's a person that seeks for the Lord's face diligently.
Kama ni nabii,
If he is a prophet, when you go approaching him
ukienda kwake kwenye madhabahu yake ama kwenye huduma yake,
on his altar or on his ministry,
kwa kutafuta majibu ya Mungu,
seeking for the answers from the Lord,
hawatoagi majibu mradi anatoa majibu kama nabii. Kabla ya kutoa majibu humsikiliza Mungu kwanza.
Before they'll give you the answer, they're going to listen or hear from the Lord first.
Kwa hiyo hawezi kutoa majibu yeyote unayoyataka bila kumsikiliza Mungu kwanza.
Therefore, they cannot give the answer that you seek without them listening from God first.
Tofauti na manabii wa uongo,
It's a different from the prophets, the false prophets.
wao wanajitamkiaga tu mradi tu neno nalotaka kukupendeza mbele yako.
They just proclaim as long as they can please your soul.
Wao wanapenda kutabiri mambo makubwa
They like prophesying over bigger things
ambayo Mungu hajawaruhusu.
that God have not allowed them.
Lengo lake waaminiwe.
For the purpose is for them to be trusted, trustworthy.
Na yale mambo unakuta hayatokei.
And those things most, they don't happen, they don't come to pass.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Manabii wa uongo na watumishi wa uongo,
The false prophets and the false servants,
sifa yao kubwa,
their character is,
utawatambua kwa kuwa wakisimama wanathaminishaga vitu na Mungu.
You're going to discern them because once they stand, they make the same value between God and things.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
I don't know if you're getting this well.
Wakisimama wanamthamanisha Mungu na vitu.
When they stand, they picture God in material things.
Umenielewa?
Do you understand?
Yaani kana kwamba Mungu anakaa kwenye vitu vya namna hiyo. Wanamthamanisha Mungu na nini? Na vitu.
They do as if God abides with this kind of thing. So therefore, they picture God in material things.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi,
The God who created the heavens and earth,
Mungu ambaye adumu vizazi na vizazi, milele na milele,
the God that lives eternal life,
anaweza akachukua kitu fulani akamthamanisha Mungu na hivyo vitu.
They can take something and compare God into these things.
Kwa hiyo kupitia hivyo vitu Mungu eti atatokea.
Now they say, through this, God going to appear.
Mnaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Sifa yao ya pili,
The second character,
wanapokea fedha
they receive money from people
kwa watu kabla ya utendaji wa Mungu kujifunua kwa watu.
before God revealing himself to the people.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Unapokwenda kwao,
As you're approaching them,
yuko tayari kukuambia leta fedha, leta kitu cha thamani,
they are ready to ask you for money or require something value, then to pray for you.
ndipo akuombee. Kabla Mungu hajajifunua kwenye utendaji wake kwa huyo mtu, anataka vitu vya mtu kwanza.
Before God reveal his own power to that man, then they want things first.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people are getting this?
Ukiona dalili za namna hiyo, ujue yule ni nabii wa uongo.
If you see this sign, know that this is a false prophet.
Hata kama anasoma maandiko.
Doesn't matter if they're reading verses and scriptures.
Kwa sababu
Because
huwezi kumthamanisha Mungu na vitu.
you can never compare God to things.
Hata siku moja.
Never.
Mungu adumu hata vizazi vyote.
God is the God yesterday, today, and forever.
Huwezi kupokea vitu vya mtu ama fedha ya mtu kabla hujamhudumia.
You can't receive some money before you attend to them.
Ukiona unapokea fedha, mali ya mtu kabla hajamhudumia wakati yule mtu ana shida, jua yule nabii wa uongo.
If you see a man receiving money when a person is having problem before they attend to them, just discern that is a false prophet.
Nabii wa kweli na mtumishi wa kweli
A true prophet and a true servant,
anahudumia watu wa Mungu bila kupewa kitu chochote kile.
he attend to the people first without receiving anything.
Na Mungu akitokezea akawaponya wale watu, akawapa majibu yao, ndipo wale watu wanaweza kaleta fedha zao, sadaka zao, mali zao kwa Mungu kama sehemu ya shukurani kwa kuwa wamemwona Mungu.
And when God appears and they heal the people and give them their answers, And then those people come back with a testimony and give money or the value things as a part of giving thanks to the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndipo Mungu anapopataga utukufu, maana alionekana kwao.
And then God will receive the glory because he has shown himself to the people.
Kwa watumishi wa uongo,
For the false servants,
unamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia alisimama akatoa hotuba kwenye kitabu cha nafikiri cha Mathayo kama sikosei. Akatoa hotuba wakasema huyu ndiye Mungu aliye hai.
Do you remember one man that stood and proclaimed things and the people said this is a true living God?
Anaitwa nani? Ni Herode.
It's Herod.
Siku hiyo akasimama mbele ya mkutano akatoa hotuba. Biblia inasema alipotoa hotuba watu wote wakasema huyu ni Mungu. Kwa hiyo na yeye akaupokea ule utukufu baada ya kuona, badala kusema mimi nimetumiwa na Mungu, akasema yeye ni Mungu na watu wakakubaliana nao. Biblia inasema Mungu alishusha chango kwenye tumbo lake, ile akapigwa na huyo chango akauawa akafa.
He stood on the people and he gave his speech, and the people were pleased and they say this is a true living God. Now instead of allowing the glory to go to God, he took the glory. And the Bible says God allowed a sharp pain in his stomach and he just fainted and dead and died.
Badala kusema ni Mungu amenitumia, yeye akajichukulia kama ndiyo Mungu.
Instead of saying it's God that have used me, he took the glory of God to himself.
Watumishi wa uongo
The false servants,
wana aina hiyo ya Farao au ya Herode.
they have that kind of attitude or character.
Siku zote wanamtangulia Mungu,
Always they go before God, they go ahead of him.
wanasimama kwenye nafasi ya Mungu kama wao ndiye Mungu.
They stand on the position of God as if they are God.
Maendeleo tunasema, ukiona mtu amesimama kama Mungu,
Do you understand what I'm saying? If you see a person standing as if he is God, he does not let God pass before him.
hampishi Mungu, ujue huyo ni mtumishi wa uongo.
Understand that is a fourth kind of servants of God, of servants.
Na wamesababisha watu wengi vifo vya kiroho na vifo vya kibinadamu ama vya kimwili kutokea,
And these false servants have caused a lot of death, spiritual death and physical death to happen.
maana wamepotosha watu wengi,
Because they have distort most of people.
na kitu hicho ni kibaya sana, maana wanafundisha watu vitu vibaya.
And it's a very bad thing. Because they teach people very bad things.
Watu wanasimama kwenye nafasi ya Mungu,
People stand to the place of God.
wanajifanya kama Mungu anatamka ndani yao,
They act as if God is talking through them
badala kumpisha Mungu.
instead of allowing God.
Na hata kama Mungu akitokezea wangesema Mungu amefanya,
And when God appears, they don't appreciate and say, God have done it.
wakachukua nafasi ya Mungu,
They took the position or the place of God.
wakawa kama Herode.
They became like Herod.
Adhabu yao ni mbaya sana, itaanzia hapa duniani
The punishment is very severe. It's going to start here under the sun
kabla ya kwenda jehanamu.
before going to hell.
Watapigwa mbele ya macho ya watu wengi,
They're going to be punished before many eyes.
watapigwa kwa magonjwa, watapigwa kwa mikosi,
They're going to be punished by sickness, punished by misfortunes,
maana wamekosesha watu wengi.
because they have misled a lot of people.
Hao ndio watumishi na manabii wa uongo.
Those are the false prophets and servants.
Nanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Na watu wengi sana ambao hawajui wametekwa kwa sababu ya sadaka zao.
And the multiple people that are not aware that have been captured through their offerings.
Na sadaka zao zimeliwa sana na watumishi na manabii wa uongo.
And their offering have been eaten by false servants and the prophets.
Na wakasababisha watu wale badala ya kupokea miujiza yao, matokeo yake baada ya muda wale watu waliotoa zile sadaka wakapokea magonjwa, wakapokea kukataliwa, wakapokea mapigo mengi kwenye familia zao na maisha yao,
And they've caused that these people have given their offering, instead of being blessed, they receive sickness, misfortunes, and the punishment to their families.
kwa sababu hawakuwaelekeza kwa Mungu wa kweli.
Because they did not teach them to the right path of God.
Na imesababisha watu wengi sana hao manabii wa uongo,
And these false prophets have caused most people,
wamesababisha watu wengi kuwapa mafundisho ambayo sio sahihi.
they have Give a lot of people a false teaching.
Mmenielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ngoja niwaambie sasa upande walipopotoshwa nini kinatokea mpaka sasa kwa washirika wengi.
Now let me teach you or tell you what happened after all these people have been mistaught, distort or misled.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa kitu ninachosema?
How many people understand what I'm saying?
Imesababisha watu wengi sana kutokumtafuta Mungu na kumuomba Mungu na kumtegemea Mungu. Imesababisha watu wengi kubebana na sadaka kila wakati kuzipeleka kwa watumishi ili watumishi wawaombee.
This is what they have brought. Instead of have brought this to many people. Instead for people to seek for the Lord individually, they've caused them to carry offering to go to these false prophets for them to pray for them.
Matokeo ya mafundisho ya uongo
The result of distort teaching
yanayotoka kwa manabii wa uongo,
that comes from the false prophets,
yanayotoka kwa walimu wa uongo,
that comes from the false teachers, as false servants,
watumishi wa uongo, imesababisha watu wengi sana kurahisishiwa kama maisha, lakini kumbe ndio wanafungwa nafsi zao.
it have caused a lot of people to see as if the life have become easy for the servants to pray for them instead of them praying for themselves.
Wamerahisishiwa kwa kuambiwa sadaka yako ndio itakaye kulinda.
They've made it easier for people to say it's only your offering that will protect you.
Sadaka inalinda mtu ama Yesu Kristo analinda mtu?
Does the offering protect a man or is Jesus protects a man?
Na ili Yesu Kristo aweze kumlinda mtu ni lazima yule mtu awe na ushirika na Mungu aliye hai kwa njia ya Yesu Kristo.
And for God to protect a man, that man must have the fellowship with Christ for God to protect the man.
Lakini wao wamefundishwa na kushika hayo mafundisho kwamba ukitoa sadaka, sadaka itakutetea, sadaka itakulinda, sadaka itakutoa. Kwa hiyo wale watu unakuta hawajaunganishwa na Yesu Kristo, ni wazinzi, ni waongo, ni wadanganyifu, lakini wanabeba sadaka wanapeleka kwa watumishi kana kwamba hizo sadaka zitawalinda na wale watumishi watawaombea, na wakati huo hawawaombei, bado wanataka zile sadaka zao.
They have made it easier for people by saying, if you bring your offering, it's going to protect you. Therefore, they don't teach people to have fellowship with God. People, they receive the prayer, but they still fornicate, they lie, they deceive. Now they don't have the fellowship with the Lord.
Ukiona mafundisho ya namna hiyo, jua huo ni uongo wa shetani.
If you see this kind of teaching, understand this is a deceiving that comes from the Satan.
Ndio maana imesababisha watu wengi wamepeleka sadaka zao, uchumi wao ukaharibika,
It caused a lot of people to take their offering, but instead of being blessed, their finances or incomes have been destroyed.
familia zao zikaharibika.
Their family have destroyed.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kila wakati wanabeba sadaka kupeleka kwa watumishi.
Because every time they carry offering to the servants.
Sadaka sio mbaya, lakini nani anakuongoza juu ya hizo sadaka?
The offering is not bad. But who instructs you about that offering?
Ni Mungu anayesema ndani yako toa hiyo sadaka, ama ni watumishi walikupa mafundisho ya kutoa sadaka?
Is God instruct you give the offering, or is a servant taught you about the offering?
Ni Mungu anakusukuma ndani yako toa hiyo sadaka, ama ni sauti ya watumishi ambayo umekusikizisha juu ya sadaka?
Is God insisting in your heart to give the offering, or is a voice you have from the teachers, the false prophet, to give those offerings?
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Msingi wa imani ya Kristo ni Kristo mwenyewe.
The foundation of the face of Christ is Christ himself.
Kuna mtu ananielewa kitu nasema?
Is any person getting this?
Msingi wa imani ya Kristo ni Kristo mwenyewe.
The foundation of Christ is Christ himself.
Kama mtumishi akujengei juu ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na kumtegemea kusafisha dhambi zako, sikiliza, mafundisho yote ni uongo na ni udanganyifu.
If the servant does not teach you on how to stand on the foundation of Christ, to follow him, he can teach you about everything. It's just a lie.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11,
In the book of Isaiah, chapter 55, verse 9 to 11,
Biblia inasemaje?
what does the Bible say?
Nataka uelewe mambo haya, yatakusaidia maisha yako, hautapotoshwa kabisa.
I want to help you. When you understand these things, your life won't be misled ever.
Sema amina.
Say amen.
Kitabu cha Isaya
The book of Isaiah,
55
55.
Anzia mstari wa 9.
Let us begin from verse 9.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Amen. That is the book of Isaiah 55, from verse 9 to 11. Let me read verse 11. It says, So is my word that goes out from my mouth, will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for I send it.
Umeelewa hapo?
Have you understand?
Watu wanatoa sadaka wanampa nani?
People give offering and give her.
Wanampa nani?
Who do they give?
Sadaka inayomtetea mtu,
The offering that defends a man,
ni ile sadaka ambayo Mungu ameiagiza.
It's offering that God have instructed.
Kama Mungu ameagiza na inasema ndani yako, ile sadaka ndio itakayomtetea mtu.
If God have instructed and it speaks in you, it's that offering that will defend you.
Lakini sadaka ambayo Mungu hakusema,
But the offering that God did not speak about, even though you have been taught,
hata kama umefundishwa, lakini ndani yako Mungu hasukumi au hasemi ndani yako,
but in you God does not insist or speak to you.
Ukatoa sadaka za namna hiyo,
You give those kind of offering, It's a death.
ni kifo. Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I say?
Kama Mungu hajasema hiyo sadaka ni nini?
If God have not spoken that offering, it's a death.
Unakuta mtu ni mzinzi,
You find a person is fornicates.
Mtu ni muongo,
It's a liar.
Mtu ni tapeli,
He's a scammer.
Njia zake hazimpendezi Mungu,
His ways does not please God.
Lakini anabeba sadaka, anapeleka kwa watumishi.
But they carry the offering And take it to the servants.
Watoto wake wana shida,
The children have problems.
Anabeba sadaka, anampelekea mtumishi.
Carries the offering And take it to the man of God.
Yeye mwenyewe njia zake hazimpendezi Mungu,
Himself, his way does not please God.
Alafu anataka hiyo sadaka ikamtetee yeye na watoto wake.
But he wants that offering to defend him and his children.
Kabla sadaka haijakutetea,
Before the offering defends you,
lazima uziungame dhambi zako kwanza, ili Mungu awe mwokozi wako na akutetee.
You must confess your sin for God to be your savior and defend you.
Unanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Vinginevyo watu wengi wamepotoshwa na manabii wa uongo na watumishi wa uongo,
Otherwise, most people have been distorted by the false prophet and the false servants.
na sadaka wanazozitoa ndio zinaendelea kuharibu maisha yao.
And the offering that they give, it keeps on destroying their lives.
Ndio maana watu wengi wamekufa kiroho
That's why most of people have died a spiritual death.
Na wakabaki tu na sifa za kibinadamu,
And they remains as men.
Wakabaki tu na sifa kwenye midomo yao kwamba wanamcha Mungu,
They remain saying, we love God, we are God fearful.
Wanapeleka sadaka ambazo Mungu hawaongozi ndani yao,
They took the offering that God does not speak to them.
Na wakiamini kwamba watumishi watawaombea na zitakuwa ulinzi, na watumishi hawawaombei, matokeo yake wanataka sadaka zingine.
They believe that the servants will pray for them and they're going to be protected. And those servants, they don't even pray.
Huo ni uharibifu,
That is a destroying.
Huo ni uharibifu.
That is to destroy.
Na kila wakati unakuta watumishi wa feki namna hiyo wanawapigia simu, halo, mnaendeleaje? Atuma sadaka ingine, maana hapa niko kwenye maombi. Sikiliza, maombi ni siri. Mtu anayetangaza kwenye maombi atumiwa na sadaka ni mafundisho ya uongo, ni watumishi wa uongo, hawatakuvusha, watakula pesa zako, na matokeo yake mikosi itageuka kwako, maana njia za mtu nazo hazimpendezi Mungu. Matokeo yake Mungu hahongwi kwa sadaka, Mungu anahongwa kwa toba na kwa unyenyekevu.
You can never bribe God by offering, Because these servants, they're going to call people, send your offering. Right now, I'm in the place of prayer. Prayer is a secret covenant. You cannot proclaim it to people. They don't pray. They can't connect you to Christ. When you hear this, it's just a deceiving.
Watumishi wa namna hii Mungu alishawaacha.
Those kind of servants, God have already abandoned them.
Wanalisha matumbo yao tu.
They feed their own stomachs.
Mungu hayuko upande wao.
God is not on their side.
Maana wanaangalia sana nini wanapata kwako.
Because they are focusing on what they'll get from you.
Hizo ni roho zidanganyazo na mafundisho ya uongo
Those are deceiving spirits and the deceiving teaching.
yameenea kila mahali.
It has been spread all over.
Na mtu naambiwa toa, wengine wanauza mpaka vitu kumthamanisha Mungu na vitu.
They have told give. Some have sold their properties to give.
Hawaangalii hali ya kiroho ya mtu, wanaangalia uchumi wa mtu, waleta kitu ili wabarikiwe.
They are not focusing on the spiritual affairs, but they are focusing on material things.
Wanamrudisha Kristo msalabani kila wakati.
They are taking Jesus Christ back to the cross each day.
Hukumu yao ni mbaya, itaanza hapa duniani kabla ya kwenda jehanamu wakifa.
Their judgment is very severe from the Lord. You're going to start here on the earth before they go to hell.
Maana Mungu alishawaacha.
Because God have already abandoned them.
Mmenielewa kitu nimesema?
You understand what I'm saying?
Nataka nikuambie wewe unanisikiliza.
I want to tell you that you're listening.
Hizi ni nyakati za mwisho.
This is the end of time.
Moyo wako, maisha yako, namba moja, mtafute Mungu kwanza.
Your heart, your life. Number one, you should seek for God.
Biblia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
The Bible says, seek for the Lord while he is being found.
Watumishi feki na manabii wa uongo hawataki umtafute Mungu.
The fake prophets and fake servants, they don't want you to seek for the Lord.
Hawataki ufunge na kuomba.
They don't want you to fast and pray.
Wanataka tu wewe beba sadaka wapelekee wao, ndio watakuombea, alafu utakuwa salama maana wanakuombea ulinzi. Huo ni uongo.
They want you to carry your offering to them, give them, they'll pray for you. You're going to be protected. It's a lie.
Watakuangamiza kabla ya wakati wako.
They're going to perish you before your time.
Ndio maana watu hawakui kiroho.
That's why people are not growing spiritually.
Usiku na mchana wanaenda upande huu, wanaenda upande huu, wanaenda upande, wamebebana na sadaka zao.
Day and night they run from every side carrying their offering.
Sadaka haiwezi kukuokoa, Yesu atakuokoa.
The offering cannot save you. It's only Jesus that will save you.
Sema amina.
Say amen.
Ukishampendeza Mungu, ndipo Mungu anaweza kasema na roho yako juu ya sadaka.
Once you please God, is it God will speak to you about the offering.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Ukishampendeza Mungu, uhusiano wako na Mungu kwanza.
Once you please God, your fellowship with God first.
Ukishampendeza Mungu, ndipo Mungu anaweza kukuongoza sadaka ya kutoa kwa ajili ya utukufu wake.
Once you please the Lord, is then God will instruct you on the offering to give for his glory.
Ndipo ile sadaka Mungu ataambatana na hiyo sadaka kukuonyesha yale aliyotaka akuonyeshe.
Is then that offering, God going to attach himself to that offering to show you what he wants you to see.
Lakini badala yake watu hawaambiwi juu ya utakatifu, watu hawaambiwi juu ya kumtafuta Mungu.
But instead, people are not be told of the righteousness, holiness. They are not told of how to seek the Lord.
Kila ibada wanaambiwa juu ya sadaka za kutoa ili ziwatetee.
Every time they are told about offering to give, for they can be defended.
Hivi Mungu anaongwa na sadaka ili akutetee?
Can we bribe God with offering for him to defend us?
Mwambie mwenzako shetani ni muongo.
Tell your neighbor, Satan is a liar.
Mbinguni kuna mji unaitwa Jerusalem.
In heaven, there is a city called Jerusalem.
Waliobahatika kupewa maono ya kwenda mbinguni na kuona.
Those that are given the opportunity to visit heaven and see.
Ukisoma sifa ya ule mji kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nafikiri kuanzia sura ya ngapi, 20 au ngapi, inaeleza juu ya kule kuna dhahabu, kuna barabara za dhahabu, kuna akiki, kuna samawi, kuna kila aina ya madini ya thamani.
If you read the book of Revelation chapter 20, he explained about that Jerusalem city in heaven, that it have all kind of diamond and gold and all treasures.
Mungu mwenyewe ni tajiri wa kila kitu.
God himself is rich, he's filled of everything.
Mwambie mwenzako Mungu ni tajiri wa kila kitu.
Tell your neighbor that God is rich, he owns everything.
Ni tajiri wa kuumba,
He's rich in creation.
ni tajiri wa kuponya,
He's rich in healing.
tajiri wa kila kitu unachokiona dunia hii chenye ufahari kinatoka na Mungu.
Every Good thing that you see under the sun comes from God.
Kinatokana na Mungu.
It comes from God.
Kwa hiyo wewe huwezi kumhonga Mungu na sadaka.
Therefore, you can never bribe God with your offering.
Utamhonga Mungu na roho yako kumtaka yeye Mungu aje kwenye maisha yako.
You're going to bribe him with your heart, seeking for him to come to you.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Vinginevyo usipotofautisha mafundisho ya manabii waongo na watumishi waongo walioacha njia na waliokataliwa na Mungu, watu wengi sana, angalia, wameweka tumaini lao kwa sadaka. Wanaenda kutoa kwa watumishi, wanaenda wanaambiwa hivi, sadaka itakulinda, sadaka itakutetea, sadaka si itajibu, sadaka. Sikiliza, kitakachokujibu cha kwanza, narudia hii ni mara ya 4, kitakachokujibu cha kwanza ni wewe uhusiano wako na Mungu kwanza.
If you're not able to discern between the false prophets, they're going to tell you, bring your offering, will protect you, will cover you, will make your way go through. But let me tell you for the fourth time, what will protect you is your fellowship with God.
Na watu wengi wamekamatwa nafsi yao kwa sababu ya sadaka.
And the most people have been captured, they are so been captured because of offerings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana watu siku hizi hawataki kuonywa.
That's why most people, they don't want to be rebuked.
Hawataki kumtafuta Mungu.
They don't want to seek for God.
Wao wanachojua tu ni kupeleka sadaka kila mahali.
What they know is to take offering everywhere they see.
Nimekutofautisha kutoa sadaka na mafundisho ya sadaka.
I've made it different between giving the offering and the false teaching.
Kama hujaokoka, njia zako hazimpendezi Mungu, sadaka kwa Mungu hazimhongi Mungu.
If you're not saved, your way are not pleasing God. Those offering can never bribe God.
Na kama Mungu hajakuongoza kutoa hiyo sadaka, hiyo we gawanya tu vitu vyako, alafu matokeo yake watu watachukua, alafu wao watachukua uchumi wao, watachukua uchumi wako, watachukua afya yako, watachukua watoto wako, utaharibikiwa.
And if God is not talking to you to the offering, you're just giving your things away, your children will be destroyed, your life will be destroyed, and everything else.
Mungu akaniambia watu wengi wamekataa kumuomba yeye Mungu.
God told me that most people, they don't want to pray to God.
Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana.
Seek for the Lord while he may be found.
Wakati mwingine mwanamke, mwanaume, kijana, baba, mtafute Mungu kwa kufunga na kuomba. Uhusiano wa roho yako na Mungu kwanza, sio sadaka zako kwanza kukimbiza kwa watu.
It is better for a man, a woman, a young man or a young woman to fast and pray individually to seek for the Lord.
Huo ni mlango wa kuzimu, my friend.
Otherwise, that is just an interest from hell.
Umechukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu.
It have taken a huge part in people's life.
Nilipojenga uhusiano wangu na Mungu
Once I built my fellowship with God
na kumpenda Mungu,
and love God,
Mungu akitaka kukuinua kiroho,
when God wants to elevate you spiritually, if you're a servant,
kama ni mtumishi, baada ya uhusiano wako na Mungu,
after the fellowship with God, He will test you with offerings.
atakupima kwenye sadaka. Mungu haanzi kukupima kwa sadaka ili ainue utumishi wako, anakupima kwanza moyo wako unapokuwa na ushirika naye vizuri.
The test of God does not lie on the offering, it lies on your heart and the fellowship with Him.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Mungu aliponiahidi utumishi,
When God promised me to serve Him,
baada ya kunitokea kwa moto,
after appeared to me through fire, I loved Him.
nilimpenda. Na hata sasa nampenda sana.
And then till now, I still love Him.
Nampenda Mungu kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu.
I love God more than anything in my life.
Nampenda Mungu kuliko mke wangu.
I love God more than my wife.
Nampenda Mungu kuliko watoto wangu.
I love God more than my children.
Maana matokeo ya mke ni Mungu alinipa.
Because the result of a wife is God gave it to me.
Mke wangu nampenda 90%.
I love my wife 90%.
Watoto wangu nawapenda 90%.
I love my children 90%.
Watumishi wenzangu nawapenda 75%.
My fellow men of God and women of God, I love them 70%.
Kanisa la Kristo nalipenda 75%.
I love the church 75%.
Lakini Mungu nampenda 100%.
But God, I love Him 100%.
Nanielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Ndio alivyofundisha kwenye neno lake.
That is how He taught in His word.
Pende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote,
Love your Lord God with all your heart, with all your strength, with all your understanding.
kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Amekubakishia nini?
What did He left?
Alafu watu wanampenda mke wake au mume wake 100%.
And the people love their wives 100%.
Unabeba utukufu wa Mungu.
You are carrying the glory of God.
Na baada ya muda unaona unaharibikiwa.
And after some time you see things are destroyed.
Unampenda mtoto 100%.
You love a child 100%.
Mpaka wengine wanaoita watoto wao utukufu.
Others, they call their children glory.
Baada ya muda angalia mtoto atakapoishia.
After some time, see the end of that child.
Ninapompenda Mungu 100%,
If I love God 100%, He's going to protect my wife.
atamlinda mke wangu. Sababu nimempa 90%.
Because I gave my wife a 9%.
Nimewapa watoto asilimia 90.
I give the children 90%.
Nimewapa watumishi wa Mungu na kanisa nalo liongoza 75%.
The church and the people I lead is 75%.
Kwa nini?
Why?
Ninakupenda kama Mungu anavyokupenda, lakini nimekupa 75%.
I love you as how God loves you. But I give you 75%.
Maana wanadamu wanaweza kakengeushwa na shetani.
Because human being can always change by the Satan.
Kama Yuda alivyokengeushwa na shetani.
Like how Judah was turned by Satan.
Utakapokengeushwa na shetani, ukanisaliti, hata kama tumetembea na wewe miaka 100, utakapoondoka, utakapogeuka, moyo wangu hautapata shida, sababu ninayo Yesu 100%.
Once you turn by the power of Satan, and even if we walked 100 years, once you leave me, once you leave me, my head will not be break. Because I have Jesus 100%.
Sababu nimemshika Yesu asilimia ngapi?
Because I hold on Jesus 100%.
100. Ndio maana utatafuta nilikufundisha nini, nilikuambia umbea gani, utaukosa. Nilikuambia neno la Mungu.
That's why you can't search anything wrong that I did. Rather than tell you the word of God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Watu wengine walipendana baada ya Mungu kuwakutanisha,
Some people, they loved one another after God joined them.
akampenda mtumishi, akampenda mshirika 100%.
Loved the servant, loved the church member 100%.
Siku ile mshirika akikosea,
When that church member do something wrong, cannot tell them the truth.
hawezi kumwambia ukweli. Na usipomwambia ukweli, unamuua yule mshirika.
And if you don't tell them the truth, you kill the servant.
Na ukimuua, ataondoka na adui.
When you kill him, you're going to go with the enemy.
Akiondoka, yule mtu naye anaharibika utumishi wake.
When they go, that person, the servanting of the person will be destroyed.
Yesu alisalitiwa na akina Yuda, hakuharibika.
Jesus was deceived by the Judah, but he was not destroyed.
Akina Yuda walifikiri watafaidi, wamemuuza kwa vipande 30 vya fedha, hawakufaidi na zile fedha kaenda kuzitupa. Sikiliza, Yesu ni wa thamani kuliko fedha yoyote. Akikaa ndani yako ndipo utajiri utakuwa na thamani ndani yako.
Judah thought he going to be wealth by selling Jesus, but Jesus himself is rich, so you're going to benefit a lot once he is in your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Wengine wataanza sema ina maana Sumbe kumbe utupendi. Ninawapenda kuliko unavyofikiri, lakini siwezi kukuweka 100%.
Some people, they'll say, Sumbe, you don't love us. No, I love you very much, but I can't give you 100%.
Nilikwenda Amerika.
I went to America.
Watumishi wetu wengi asilimia kubwa wakienda Amerika
Most of our fellow servants, when they visit the country of America,
wanaendaga kueleza maono yao kana kwamba ili wafadhiliwe.
they go and explain their dreams to have sponsors.
Na hiyo ni nzuri kama Mungu amekupa nafasi.
It's okay if God have allowed you.
Nasema hiyo ni nzuri kama Mungu amekupa nafasi.
I say it's okay if God have given you that opportunity.
Nilipoenda nikaona watu wamekusanyika.
But when I went, I saw the people have gathered.
Mungu akaniambia, angalia, wanakuangalia kama vile mtu ambaye ni wa shida anakuja kuomba fedha.
And God told me, says, look at how they are looking at you as a very poor person that came to seek for help.
Niliposimama nikawaambia neno moja.
When I stood and I told them one word.
Nikawaambia Waamerika, Mungu anawapenda sana.
I say, Americans, people, God loves you very much.
Ninyi ni nchi ambayo inaitwa ya ulimwengu wa kwanza.
It's a country that is given a first position in the entire world.
Lakini Mungu amenipa nafasi kuja kwenye dunia ya ulimwengu wa kwanza,
But God have given me this opportunity to be here,
kuja kuwahubiria neno la Mungu.
to come and preach you the good gospel of God.
Pamoja nyie ni wa dunia ya kwanza, lakini namuhitaji Mungu.
Though you are in the higher position, but you need God.
Nikawaambia nimekuja hapa mlisikie neno la Mungu. Mungu amenituma, sijaja kutafuta fedha zenu. Nimekuja kuwaambia juu ya Mungu, juu ya roho zenu.
Say, I came here not to ask you money, but I want to bring the good gospel of God, because God is seeking for your hearts and souls.
Fuatilia hiyo klipu ya kwanza nilipoenda Amerika.
You can follow on that video.
Utaikuta.
You find it.
Niliponena namna hiyo, hali ya hewa ikakaa sawa.
When I spoke those words, the temperature was,
Ile hali ya kusema huyu ni maskini amekuja kujinadi ikaisha.
the way they were thinking that I came to seek for money, it was over.
Nikawaambia ninaye Mungu aliye tajiri sana.
Say, I carry the God that is very, very wealthy.
Kama kuna watu wanakujaga Amerika wanaona maskini, mimi ni tajiri sana na Mungu ameniinua, mimi ni tajiri.
He said, say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa. Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka nikwambie, Mungu ni tajiri au sio tajiri?
I would like to tell you, is God wealthy or poor?
Mungu ana uwezo au hana uwezo?
Is God have the ability or not?
Sasa hivi nimeomba dakika chache, nikiwaambia watu wangapi wamepona nilipoomba walikuwa wanaumwa kabla, si watainuka waliopona?
I pray shortly.
Nani anawaponya?
Who heals those people?
Nina Mungu aliye tajiri sana.
I carry the God that is very rich.
Mtafute Mungu kwanza.
Seek for the Lord first.
Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
The Bible He says, seek first for the kingdom of God and its righteousness.
Alafu sema na mengine yote, yote mtafanyaje?
And he say, all the rest.
Sema kwa na mengine yote mtafanyaje?
And all the rest will be increased.
Mafundisho ya uongo yanakuambia utazidishiwa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
The deceiving teacher will tell you you will be increased first. Seek for the kingdom.
Usitafute vitu vya kununua ndio utajirike. Wewe unachawiwa, wewe ni muongo. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Seek first for the kingdom of God and his righteousness. All the rest will be increased.
Kama ni afya utazidishiwa.
If it's your health will be increased.
Kama ni utajiri utazidishiwa.
If it's wealth will be increased.
Umaskini utaondoka. Uondoke kwa sababu ya bidii yako, unaondoka kwa sababu moyo wako umemtaka Mungu aondoaye umaskini na kukupa utajiri.
Poverty will disappear not because you of anything else, it's because you have seek for the Lord that comes with the wealth and everything will be increased.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Imekufikia hiyo?
Have it hit you?
Imeeleweka?
Is it understood?
Wewe ukiniletea mimi sadaka, niletee tu kwa upendo.
If you bring offering to me, just do it for love.
Kwamba unampenda Yesu, lakini usiniletee sadaka kwa sababu eti utoke kwenye shida fulani.
That you love Jesus. But don't bring me offering just because you want to come out of a trouble.
Huwezi kutolewa na sadaka, unatolewa na Mungu ambaye ajitoa sadaka kuwa kafara kwa ajili ya wanadamu. Anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
You can't be rescued by an offering. You'll be rescued by Jesus Christ, that he sacrificed his own self for the people.
Ndio maana makanisa mengi ya kiroho yameharibiwa.
That's why most of our spiritual Christian churches have been destroyed.
Na watu wengi wameiga mafundisho kwenye mitandao yasiyostahili.
And most people have copied the teaching on social media that they're not good.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Mungu anataka ujitambue.
God wants you to understand yourself.
Mungu anataka ujitambue. Utakapojitambua, amenihakikishia kwa kuniambia maneno haya.
Once you are self-awareness, God have told me this following word.
Ndipo ataondoa magonjwa yaliyoshindikana kwako.
Then will remove the impossible sickness away from you.
Ndipo ataondoa maskini ulioshindikana kwako.
Then will take out the impossible poverty away from you.
Ndipo nitawaondolea mapigo ya kila aina ndani ya maisha yao.
Then I'll take away all the kind of punishment from their lives.
Pale watakaponitafuta mimi Mungu kwa bidii,
When they will seek for me diligently,
kwa kukaa mbele zangu na kunitafuta mimi kwa bidii,
abiding on my presence and seeking for me,
ndipo nitajifunua kwao,
then I will reveal myself to them.
ndipo nitawatetea, siku zote watakuwa salama.
Then I will defend them. Always they'll be safe.
Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.
God bless you and thank you for listening.
Asante sana. Nataka niseme maneno haya wakati umesimama.
I would like to say these words as you're standing up.
Watu wengi wanataka kuinuliwe huduma zao, maisha yao kwa kutoa sadaka.
Most people want to be elevated, their ministry and their life by giving offering.
Usitoe sadaka kama sehemu ya kumhonga Mungu.
Do not you give your offering as part of bribery to God.
Toa sadaka kwa sababu Mungu anakusemesha juu ya kutoa sadaka.
Give your offering because God speaks to you about the offering.
Wakati Mungu anaanza kuniinua maisha yangu,
When God started to elevate my life,
Sikujua kama Mungu anainuaga watu.
I did not know that God raised people up.
Sikujua kama Mungu ana nguvu za kuachilia watu wake.
I did not know that God have power to release his people.
Wakati mmoja akaniambia, kwa sababu umenipendeza.
One moment he told me, for you have pleased me.
Akaniambia utatoa sadaka.
He said, you shall give offering.
Na niliwahi kushuhudia hapa.
And I have given that testimony here.
Nilikuwa Mbeya.
I was in the region called Mbeya.
Nikakuta kanisa kubwa limejengwa.
I found they built a church. It was big church.
Na waliojenga kanisa washirika ni wachache na mchungaji wao.
And those church members with their pastor, they were very few, but they did the work of God.
Wakati nafundisha semina pale, watu wachache tu.
As I was teaching the seminar that had very few people.
Wakizidi sana labda watu 70.
If it was more number, it was 70.
Ni pamoja na watu wengine waliokuja kusikia kwamba kuna semina, lakini sio washirika wa hiyo kanisa.
Including the people that were invited.
Mungu akaniambia watumishi wangu na watoto wangu hawa wamejitahidi kunijengea nyumba kwa ajili ya kuabudu.
God said, this servant and these people have did everything to build.
Hapa walipofika wamefika karibu na mwisho.
But where you see, it's almost at the end of them.
Akaniambia kwa ajili ya utukufu wangu naomba umalizie ili kenchi, umalizie makenchi na mabati.
He said, for my glory, please put a sheet paper on top of, put a roof on top of the church.
Bwana akaniambia na mimi nitakubariki.
And God said, I'll bless you.
Kumbuka anaponisemesha ni kwa sababu nina uhusiano naye.
Remember, he's talking to me because we have fellowship.
Sikuinuka kwa sababu nasikia tu niinuke, nilimsikia Mungu.
I did not rise because I felt like rising, but I heard the voice of God.
Ilikuwa ngumu sana.
It was very difficult.
Moyo wangu ilikuwa ngumu.
My heart was very heavy about it.
Sadaka ambayo Mungu atakuongoza saa ingine si kitu ulichojipanga.
The offering that God will instruct you is something that you're not prepared for.
Ni saa ambayo una ushirika mzuri na Mungu, unaenda vizuri, lakini saa sasa anataka sadaka. Lengo lake sadaka inainua mtu kiwango, na sadaka inainua mtu huduma.
It's the moment that your fellowship with God is very connected and He wants to elevate your ministry and your level.
Ni tofauti na sadaka ambayo inaamriwa na watu ambao wameacha njia.
It's different from the offering that those people that left the way of God, abandoned Him, are instructing.
Na mwisho nilipoona moyo wangu kama unashindana,
And at the end when I saw my heart was competing against it, God so tell me, if you refuse, I'm going to raise another person.
Mungu ananiambia ukikataa, nitainua mtu mwingine. Nitampa nafasi hiyo.
I'm going to give the opportunity to him.
Nikamwambia Mungu niko tayari.
I said, God, I'm ready.
Mimi niko tayari.
I am ready.
Maana sikujua kama unasemaga na wanadamu.
Because I did not know that you speak to people, to human being.
Sadaka ambayo Mungu anasema na wewe itakutetea.
The offering that God speaks to you, it's going to defend you.
Lakini kama Mungu hajasema, unashawishiwa tu kwa maneno, haitakusaidia.
But if God did not speak to you, it's just people are convincing you.
Inakuwa kifo.
It's become a death.
Nilipokubali,
When I agreed.
Mungu anaitwa ni mwanzo na mwisho.
God is called Alpha and Omega.
Anaitwa mwanzo na
He's called Alpha and Omega.
Kwa hiyo yeye anajua kila kitu cha kwako.
Therefore, he knows each and everything that is belongs to you.
Kipindi hicho kwenye benki ilikuwa na 2,500,000.
Back then in my bank account, I have 2.5 million shilling.
Na kazi ile pale ilikuwa inahitaji zaidi ya 2,900,000.
And that work needed 2.9 million shilling.
Niliyajua baada ya mtumishi yule kumaliza ibada na kuambia Mungu amenisemesha hivi, watu wakafurahi, wakaenda kumuita fundi akafanya tathmini ya mbao, miti ya kupasua na mabati, ikapatikana hiyo pesa kwa wakati huo.
I knew then when I called the pastor and spoke about the work, and we did the calculation and we found the figure.
Na ile yenyewe nimeweka benki zaidi ya miaka karibu 3.
And that money I've been saving it more than 3 years.
Nawekaga kidogo kidogo.
I put little by little.
Mama ananiambia saa nyingine tufanye kitu fulani, namwambia mama hamna shida, tutafanya wakati mwingine. Mimi naweka kidogo kidogo. Namwambia tutakuja kufanya kitu kizuri. Siku hiyo ndio Mungu ananiambia toa hiyo.
Is that day God spoke to me that you should give that offering.
Alafu kanisa hilo sio mali yangu wala sio la dini yangu.
That church is not mine, it does not belong to my religion.
Wala sio la dini yetu.
It's not from the religion where I serve.
Nilikaribishwa kama mtumishi kwenda kufanya huduma.
I was invited as a servant to ministry.
Mungu ananiambia fanya kazi ni ya kwangu.
And God said, do this work belongs to me.
Wewe ungefanyeje?
What will you have done?
Ndio mara ya kwanza Mungu anaanza kunifundisha vitu vigumu sana.
It's the first time that God started teaching me very heavy thing about offering.
Juu ya sadaka. Unanipenda unisikilize?
Will you like to hear this?
Kuna kitu utajifunza?
Is there anything that you're going to learn?
Kwa hiyo baadaye nilimtaarifu mke wangu.
Therefore, I informed my wife.
Mke wangu ana kauli moja tu.
My wife have only one say.
Kama Mungu amekusemesha, fanya baba.
If God spoke to you, please do it.
Kwa mengine wanasema kama Mungu hajakusemesha inaleta balaa kwako.
In another word, it's like saying, if God did not talk to you, it's going to bring trouble.
Nikamwambia Mungu amenisemesha mama.
I say, my wife, God have spoke to me.
Tena nimetaabika sana.
And I've been suffering from the message.
Nikamwambia hata Mungu alijua kwamba nimetaabika.
Even God knows how bad it took me this thing.
Ndio maana pesa inaweza ikawa Mungu kwa mwanadamu.
That's why money can turn to be God to a person's life.
Kama Mungu hajakufungua moyo wa pesa, huwezi kuwa na pesa.
If God is not set you free away from money, you cannot have money.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akikufungua juu ya moyo wa pesa, ndio utapata utajiri wa pesa.
If God free you from the spirit of liking money, then you're going to have money.
Naweza likawa geni, lakini utanielewa siku zinazokuja.
You will understand me as we are heading.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa ufupi tukafanya hiyo kazi,
Shortly we did the work of God because it was about not about one day.
maana haikuwa ya siku moja. Tulituma pesa kwa ajili ya mbao
We sent money for the wood
na wale watu wakasimamia.
and those people supervise it.
Tulipomaliza
Once we finish,
tukatuma pesa kununua mabando ya mabati.
we send money to buy the iron sheet.
Baadaye badala ya 2,900,000 dharura zingine zikatokea ikawa kama milioni 3 na pesa.
So it was no longer 2.9, it was 3 point something.
Kwa hiyo ina maana kila kitu nilichokuwa napata nawekeza huko.
So that means everything I got during that season, I sent it.
Ilipoisha wakamshukuru Mungu na kuniombea baraka huko.
When it was done, they gave glory to God and pray for me.
Lakini kumbuka mimi niko Arusha.
But remember, I was back in Arusha.
Hiyo ni dini nyingine.
That is another religion.
Wana askofu wao.
They have their own bishop.
Watumishi tulifahamiana tu kwa sababu ya huduma.
We knew each other for that ministry.
Wakaniambia askofu alikuja wakazindua hilo kanisa wakaniombea baraka.
So they say pastor came and launched the church and they pray for blessing.
Hata kunikaribisha kwenda hawajanikaribisha.
They did not even invite me on the launching day.
Ingekuwa utajisikiaje wewe?
If it were you, how will you feel?
Ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Hata kukukaribisha hamna.
They did not even invite me.
Lakini asante Yesu, viongozi walikwenda wakazindua hilo kanisa, wakaniombea baraka.
But thank Jesus, the leader went and they launched the church. They prayed blessing to me.
Na wakaniambia tumekuombea baraka.
And they said, we prayed for you, for God to bless you.
Moyo wangu kataka kusononeka, kwa nini hawajaniita?
I wanted to be sad. Why didn't they invite me?
Mungu ananiambia nakutenga na kiburi cha kutaka kuonekana.
God said, I'm disconnect you from pride that you want to show yourself.
Nilitaka mimi nionekane.
I wanted to show, to be seen.
Kwa hiyo ndio maana wamekuombea baraka.
That's why they prayed for you.
Nikamwambia Baba asante, endelea kuwa hivyo hivyo, ngoja mimi nikae huko.
I say, Father, thank you. Remain the same. Let me hide myself.
Mungu akionekana atakuinua na wewe.
When God will be seen and will uplift your life.
Sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understand.
Sasa nikwambie kitu kingine.
Now let me tell you something else.
Nilingojea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
I wait for the first month, second month, third month.
Wakati huo nikimwambia Mungu, nimefanya kazi yako kubwa zaidi ya miaka 3, ile pesa ilikuwa nakusanya, nimeweka benki, wewe ndio umechukua, ninangojea baraka.
When I was telling God, I have done your job more than 3 years. I was gathering that money. I've kept it in my bank account. You took it. I'm waiting for blessings.
Badala kuziona baraka mwezi wa 4, wa 5, wa 6,
Instead of seeing blessings for 5 months,
Mungu ananiambia kaa mbele zangu niseme na wewe.
God say, abide before my presence. I would like to talk to you.
Nilipokaa mbele za Mungu, akanionyesha ghorofa moja mfano
When I went before God, He showed me one build that had several floors that I saw in Nairobi.
ambayo niliwahi kwenda pale Nairobi. Niliwahi kwenda Nairobi pale.
Once I visited Nairobi,
Kuna ghorofa moja iko pale katikati ya mji inaitwa ghorofa ya Posta.
there is a build called the Build of Posta.
Ni ndefu kama ghorofa sijui 50 na ngapi juu.
It is very tall. It have like 50 floors above.
Ukipanda kule juu unaona mji wote wa Nairobi.
If you're on top of it, you can see the entire Nairobi.
Nilipelekwa na rafiki yangu mmoja kutembezwa.
I was taken by my friend.
Mungu akanichukua katika roho, akaniambia, mtumishi wangu, ninajua umenitumikia kwa sauti yangu na wewe umefanya vizuri, lakini sasa nitakuonyesha kiwango nilichokuwa nacho kilikuwa chini.
God took me in spirit. He said, my servant, I know that you have served me by my voice and that you have done well. But now I will show you the level that I took you, it was down.
Akanionyesha, angalia kiwango ulichofika.
He said, now see the level you are.
Akaniambia kwa huduma ulioniitia urefu wake ni kama ile jengo,
So for the ministry that I appointed you for, the length of it, it's like the build.
lakini ili ufike kule juu inahitaji maongozi yangu.
But for For you to reach to the top, it need my instructions.
Na kila hatua kuna daraja.
And each step, there is a bridge.
Na ili upite hapo, ili wewe uonekane, nahitaji nikutangulia utukufu wangu.
And for you to cross, for you to be seen, I need to go before you.
Ndio maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana.
That's why the Bible says, the step of the righteous have been made strong by God.
Anaposema anaimarisha, kuna kitu kilikuwa kiko weak, kitu kiko dhaifu.
When he says making strong, there is something that was weak before. There is something weak before.
Kwa hiyo ninakuimarisha mtumishi wangu ufike kwenye ndoto niliyokuitia, ufike kwenye hatima ya wito wako.
So I am making it strong for you to reach the point that I appointed you for, to reach the destiny of your ministry.
Ni lazima niupime moyo wako na kuimarisha.
I must test your soul and make it strong.
Kwa hiyo akaniambia miaka 5 iliyopita ulikuwa kiwango hichi.
Therefore, he told me, 5 years ago, you were in this level.
Baada ya miaka 4 kwa kuitii sauti yangu umefika kiwango hichi.
After 4 years of obeying my voice, you have reached this level.
Na sasa hivi kwa kutii yale mojawapo na ile sadaka, angalia mahali nimekufikisha.
And right now, by obeying the offering I send you, see how I take you.
Nikaona zimebaki kama ghorofa 5 nifike katika kiwango cha juu cha wito nilioitiwa na Mungu.
I saw. It remains only 5 floors for me to reach at the top of the ministry that God appointed me for.
Kwa hiyo ile akili ya kufikiri nitarudishiwa mapesa,
So the mind of me thinking God gonna give me money, God took it away.
Mungu akaiondoa. Akaniambia mimi sikupi kama washirika,
He said, I am not giving you as a servant will.
sikupi kama wafanyabiashara, mimi nakupa anointing yangu, nguvu yangu, sauti yangu, ili uweze kuwafikia watu sawasawa na ndoto niliyokuitia.
I'm not giving you as a businessman. I am giving you my anointing, my power, my voice, so you can reach to thousand souls as according to my calling.
Sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo nataka niseme nini?
So I would like to tell you, for a true servant of God that is called by God,
Kwa mtumishi wa Mungu wa kweli aliyeitwa na Mungu, Mungu anapomsaidia kumwambia toa sadaka,
when God helped them to tell them, give this offering, give money,
toa fedha, toa muda wako wa kufunga na kuomba, toa shamba, toa gari, toa nyumba, chochote kile Mungu anachomjalia kusema, na anavyoendelea kutii kiwango chake cha kiroho, kiwango chake cha nguvu ya Mungu, ili aweze kufikia kwenye wito aliyoitiwa,
give your time by fasting and praying, give a farm, give a car, give a house, anything that God will speak to the man. As he keep on obeying, the spiritual level, the spiritual power level, to reach to the calling of God call,
atafanyiwa namna hiyo.
you're going to be tested that way.
Yeye hawezi kupewa hela nyingi, yale yatakuja baadaye.
He cannot be given money. Those who come later.
Lakini kwa mshirika, lakini kwa mtakatifu, ama ni mfanyabiashara, ama ni mkulima, ama ni mvuvi, anapotoa sadaka yake kwa uongozi wa Mungu, Mungu anamzidishia kumpa pesa, kumpa baraka, kwa sababu anapotoa yeye anazidishiwa kwa ajili ya kuitumikia kazi ya Mungu.
But for a church member, but for a saint one, it may be a business person, or a farmer, or a fisher. Once they give their offering, by the instruction of God, God increased the money, bless him. Because when they give, God increases for they can serve him.
Lakini watumishi wanatoa, wanapewa anointing kwa ajili ya kuwasaidia watu kufunguliwa.
But the servants, they receive anointing.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Jenga ushirika wako na Mungu.
Build your fellowship with God.
Iwe ni njano, iwe ni majira gani, jenga ushirika wako na Mungu.
Regardless of the season, build your fellowship with God.
Ndipo kiwango chako kitakwenda kwa haraka kuliko ulivyofikiri.
Then your level gonna grow very quick than you can ever think.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo uchumi wako hautafungwa.
Is then your finances will never be blocked.
Watu wengi ni watakatifu, lakini walipeleka sadaka zao mahali ambapo Mungu hajaagiza.
Most people are saint ones. But they took their offering to where God did not instruct.
Na saa ingine waliwaonea wanadamu aibu baada ya kwenda kwao.
And sometimes they were ashamed to see people.
Walipotoa sadaka zao, sadaka zao zilifungwa,
When they give their offering, their offering were bound.
zikazuiliwa.
And they were blocked.
Matokeo yao, uchumi wao uliokuwa mzuri,
The result, the income that was very well, the finances went down.
uchumi wao ukafungwa. Kazi zao zilizokuwa nzuri, kazi zao zikaharibiwa.
The job that they had was good. Those jobs were destroyed.
Wakienda kazini wanakosa heshima, uchumi wao unashuka, kwa sababu walitoa mahali ambapo Mungu hakutaka watoe.
Once you go to workplace, they don't have the honor. Their finances is going down because they gave somewhere that God didn't want them to give.
Toba,
Repent.
utahitaji toba.
You need repentance.
Mungu amesema na roho yako, umeelewa.
God have spoke to your heart and you've understand.
Kama kuna mahali ulichanganywa kwa ajili ya sadaka, ndio iliyofunga uchumi wako, ndio iliyofunga hatua yako.
If there is anywhere that you mixed yourself through the offering, it have bound your life.
Wengine waliachiwa faraka, wengine waliachiwa huzuni.
Some of them were released by conflicts and the grief.
Kama haujaokoka,
If you're not saved,
Utakuja mbele uokoke.
Please step forward so you can be saved.
Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Receive Jesus to be the Lord and Savior of your life.
Lakini kama ulipeleka sadaka mahali ambapo Mungu hakukuruhusu.
But if you took your offering to where God did not allow you.
Jumapili iliyopita nilitoa mfano wa ndugu yangu mmoja ambaye ni hapa sasa, ni mtumishi hapa kanisani, mshirika hapa.
Last Sunday I gave an example of a person that is now here in this church.
Wakati tunalelewa kuna mtu alikujaga kufundisha semina tulipokuwa tunalelewa hilo kanisa.
Back where we were being raised spiritually, there is a servant that came to that church.
Mimi sikuwa na kitu cha kutoa na mke wangu.
I did not have anything to give, I and my wife.
Lakini yeye akaleta beberu mkubwa sana.
But he brought a very big goat.
Mtu huyo kuanzia hapo,
And that man from then,
kila kitu kilipukutika.
everything disappeared.
Na mwisho, alikimbilia kuja hapa dakika ya mwisho.
And at the end, He ran to this place at the end.
Saa hiyo amejaa mauti.
That moment he was covered by death.
Siku moja anaenda Moshi kwa pikipiki yake.
He was going to Moshi by his motorbike.
Kufika daraja lile wanaita la Moshono au la nini kule.
As he was crossing the bridge, somewhere,
kabla hajafika Tengeru pale chini. Kwa mrefu chini, hilo daraja inaitwa gani? La Nduruma.
The bridge called Nduruma.
Alipata ajali karibu afe hapo.
He had an accident. He almost died.
Ndipo siku moja amekuja kanisani na makovu.
Then he came to church with a lot of wounds.
Akaniambia, Bariki, naomba niombe.
He said, Bishop, please pray for me.
Nilipomwangalia hivi Mungu ananiambia, unaona mauti.
When I looked at him, God told me, look, he's covered by death.
Kila kitu kimechukuliwa.
Everything has been taken.
Kama yuko mtu wa namna hiyo, utakuwa na tubu mwenyewe.
If there is that kind of a person, please repent.
Hapa naita watu ambao hana Yesu Kristo.
Here in the front, I'm calling for the people that have not received Jesus Christ.
Anaweza akawa ni ana dini ya Kikristo lakini hana Kristo ndani yake.
Maybe a Christian but doesn't have Christ within.
Lakini wewe ambao ulijiunganisha huko kwa kujua kutokujua, utakuwa unatubu naomba Mungu, nimepeleka kwa mikono yangu sadaka. Wakati mwingine hukuniagiza nipeleke hizo sadaka, lakini sengine nilithamanishwa wewe Mungu na vitu, nikanunua vitu, nikavitumia nikifikiri Mungu tajia kwa vile vitu, lakini Mungu wa utukufu nimegundua sio kweli, ninaomba unisamehe. Kutoka hapo ule mlango wa uhalali Mungu atauondoa kwa toba. Maana Biblia inasema tubuni mrejee. Toba inamrejeshaga mtu kwa Mungu.
Repent and return, the Bible says, because repenting brings a man back to God. So if you have mixed yourself once by the offering, is your moment in time to repent.
Na baadaye nitaomba pamoja na wewe juu ya uchumi wako.
And after the man of God will pray with you for your incomes and finances.
Ndipo uchumi wako utaachiliwa kabisa
Then your finances will be released.
kwa mtu yule ambaye alitoa sadaka bila kujua.
To a person that gave their offering unknown.
Lakini sasa nahitaji watu wa toba ambao Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Uje umpokee Yesu Kristo.
But right now, I am calling on the people that want to receive Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Wokovu ni roho yako inavyomtaka msaada wa Mungu.
Salvation is your soul seeking for help from God.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Jesus came to seek and find what was lost.
Wokovu sio dini ya Kikristo.
Salvation is not the religion of Christianity.
Wokovu ni roho ya mtu na Mungu mwenyewe.
The salvation is between a man's soul and God.
Kwa hiyo kama hujaokoka,
Therefore, if you're not yet saved,
nataka umpokee Yesu Kristo.
you want to receive Jesus, it's for your own good.
Ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako.
It's for your own good.
Unaweza ukapuuza leo kuokoka na ukawa na dini lakini haikusaidii.
You may not care of salvation and you have your religion, but it won't help you.
Wokovu utasababisha Yesu akulinde.
Salvation will make you receive help from God.
Wokovu utasababisha malaika wa mbinguni watumwe kukulinda.
Salvation will cause the angel to be sent to protect you.
Wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao,
To the one that are following through social media,
taungana pamoja na wana wa Mungu hawa ambao tayari wamekuja mbele za Mungu, wanapiga magoti kuhitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
connect yourself with the saints one on the altar that have stepped forward to receive Jesus Christ to be the Lord and Savior of their lives.
Sema maneno haya kutoka kwenye moyo wako.
Repeat the following word from your heart.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Umenifundisha kutofautisha wanaokujua na wasiokujua,
You've taught me to discern the one that knows you and the one that they don't know you.
watumishi wa kweli na wale wasio wa kweli.
The true servants and the false servants.
Hivyo nimeamini
Therefore, I believe
na nimekuja mbele zako,
and I've stepped forward towards you.
naomba unisamehe dhambi zangu
I'm asking you to forgive my sins and all my wrongdoing.
na makosa yangu, na kutoka leo
And from today,
wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
are the Lord and Savior of my life.
Ninamkataa shetani
I deny Satan with his all works.
na kazi zake zote. Yesu Kristo,
Jesus Christ,
liandike jina langu
write my name
katika kitabu cha uzima
in the book of living of the God One
cha Mungu Baba na kwenye vitanga vya mikono yako,
on the palm of your hand.
na ulifute jina langu
Delete my name
katika kitabu cha hukumu.
in the book of judgment.
Asante Bwana Yesu
Thank you, Lord Jesus, for saving me.
kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi.
Thank you for forgiving my sins.
Kutoka leo mimi ni mali yako.
From today, I belong to you.
Sitaitaka dhambi tena.
I will not want sin anymore.
Uwe mlezi wangu
Please guide me and be my leader
na kiongozi wangu siku zote.
always.
Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu,
Through the power of your Holy Spirit,
nijaze ndani yangu nipate kukutumikia
fill my heart, for I can serve you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Baba Mungu mtakatifu uliye juu ya makerubi na maserafi,
Father God, the Holy One, above the cherubims and seraphims,
tazama watoto wako kwa hiari ya mioyo yao wamesikia neno lako na wamekubali kuziungama dhambi zao,
look at your children. From their hearts, they are willing to confess and to abandon their sins.
na wote ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao,
And all the people following me on social media,
Bwana Yesu, naomba wapokee sasa,
Lord Jesus, please receive them now.
na kutoka leo wafutie dhambi zao Bwana,
And from today, delete all their sins.
na waandike majina yao kama walivyokiri na kuomba
And please write their name as they prayed and asked
katika kitabu chako cha uzima, na wayafute majina yao katika kitabu cha hukumu,
in your living book. And delete their name from the judgment book.
na waachilia mikononi mwako, Roho wako akawaatamie, na wasirudishwe dhambini tena, na watenga na ulimwengu huu, watenga na mateso.
I also submit them to your hand and for your spirit to cover them, to do not backslide. I disconnect them away from the world. I disconnect them from torment.
Kwa jina la Yesu wakupende wewe pekee.
In the name of Jesus, they should love you and you alone.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Kwa sali hii fupi umeshaokoka.
From now on, you are saved.
Sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda sasa.
According to Hebrew 1, it says, from now on, you have angels special to protect you.
Na kunakuwa na furaha mbinguni kwa sababu wewe umeokoka
And there is a joy in heaven for your life to be saved today.
siku ya leo. Hongera kwa kuokoka.
Congratulations for receiving Christ.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake,
If you're here in Arusha,
utashiriki pamoja nasi katika maombi ama katika ibada za nyumba kwa nyumba
you're going to join us in cell groups
ambazo ziko kila maeneo ambapo uliko hapa Arusha.
that is located everywhere in Arusha here.
Lakini kama umetoka nje ya hapa ama nje ya mkoa wa Arusha
But if you're out of the religion, out of the region of Arusha, or out of the country,
ama uko nje ya nchi, tafuta kanisa zuri ambalo unashuhudiwa kwamba Yesu yuko pamoja na wao.
go and join a church that you know the Spirit of God tells you it's a good church.
Nenda kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, waambie nimeokoka,
Introduce yourself to the servants of God and tell them you are saved.
nao watakulea na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi.
They will raise you, and God will be with you.
Mungu awabariki sana. Mnaweza mkarudi kwenye nafasi zenu.
God bless you. You may go back to your places.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wale ambao wameharibiwa uchumi wao
There are those people that their finances have been destroyed.
na wana uhakika kabisa kwamba hata kama hawakumbuki ni wapi walipeleka sadaka zao, Lakini baada ya kutoa fedha zao au mali yao kipindi fulani, kutoka pale ni kama uchumi wao, kazi zao, hata wao wenyewe wakawa kama watu wa kukataliwa.
Maybe they don't remember clearly, but they know for sure it's because of the offering that they did somewhere that after that they had a spirit of rejection and everything is rejecting them.
Yaani unaona pia hata kama huna kibali kabisa, yani ni kama ile heshima uliyokuwa nayo mwanzo ni kama hauoni, unajikaza tu na watu ni kama wanakuvumilia, lakini kwa kweli
You know that for sure you lost the favor. Even you're being rejected, you're just trying as a man, but everything is gone.
Nimeeleweka?
Is it understood?
Nimeeleweka?
Is it understood?
Kwa ufupi ni kwamba kila kitu ni kama kimegoma kwako.
Shortly, it's as if everything have stuck.
Sio kwamba we ni mvivu, ni mtu una bidii
It's not that you're lazy, you work hard, you love God.
na unampenda Mungu, yaani kama kuna kitu kimegoma,
But it's as if there is something that is stuck somewhere.
hasa kinachohusu uchumi wako,
Especially what it's about your finances.
tofauti na mwanzo.
It's not like how it was before.
Ulikuwa hata kama ulikuwa huna hela,
Before, when you didn't have money,
lakini chochote ulichokuwa unakifanya ulikuwa unasikia furaha.
but anything that you do, you do it happily.
Ni kama ulienda kupanda mahali ambapo ikawa imeanzia ugumu hapo mpaka na moyo wako.
It's like you went and planned something that brought difficult to you and your life.
Umenielewa?
Do you understand?
Najua kuna watu wachache wa namna hiyo wananisikia.
I know we have few people in this matter and they are listening.
Kama uko mtu wa namna hiyo,
If you are here,
sio wote.
it's not all.
Maana watu wakisikia hivyo mbele wana kila mtu anataka, lakini nataka niwaambie kama kuna ishara ya watu wa namna hiyo,
If you have this kind of signs, few people with this kind of matter, please step forward.
njoo hapa mbele. Nimeeleza juu ya mtu huyo, juu ya uchumi.
I've explained about finances.
Umenielewa wana wa Mungu?
Do you understand?
Na unaona moyo wako umefika mahali huna raha.
And you see your heart, you've reached to a point you are no longer happy.
Nimeeleweka?
Is it understood?
Sio wote.
It's not all.
Jesus. Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2,
If you read the book of Malachi chapter 2,
Mungu anawaambia wana wa Israeli hivi,
God speaks to the Israelites.
waliponitolea sadaka zao,
Once they gave their offering,
kwa sababu Mungu hakuwa amewaunga. Kwa maneno mengine ilikuwa si Mungu ambaye alitaka watoe sadaka vilema.
because it was not God wanted them to give the offering.
Kuna mambo ambayo walikosea mbele za Mungu, Mungu akachukia.
There are things that they did before God and God was not pleased.
Akasema sadaka zenu nitazitia kama mavi.
I say, I will look your offering as if it's something, it's a poo.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu ambao walipeleka sadaka mahali.
There are people that took the offering somewhere.
Kuna madhabahu nyingi.
There are so many altars.
Na si kila madhabahu ni mbaya.
And it's not each of them is bad.
Naomba kama Mungu hajakushuhudia hilo usitafsiri hivyo.
If God have not told you about it, you do not.
Kuna madhabahu zingine ziko chini, zingine ziko kati, zingine ziko juu na ni nzuri kabisa.
There are different altars, some of them down, some of them middle, some of them higher, and they are good.
Na ni watumishi wa Mungu wa kweli kabisa.
And they are true servants of God.
Na kila mtu ameitwa kwa neema yake.
And everyone was called in a different grace.
Lakini kuna baadhi ya madhabahu ambazo zimekataliwa na Mungu.
But there are altars that have been rejected by God himself.
Na ni chukizo.
And it's a detestable.
Sadaka zako zilipofikishwa pale,
And once your altar went there,
zikageuzwa zikawa kwako, zikanenewa mikosi.
it was turned and still to speak, to utter misfortunes.
Kwa hiyo hata watu wanapokuangaliaga wanakuona wewe kama choo tu.
Even if when people are looking at you, they just see you for like something very dirty.
Unaondolewa thamani.
Your value is taken.
Awaye yote ambayo kazi zake zimefika namna hiyo,
Whoever that his work is reached to that point,
uweza wa Bwana uko mahali hapa kukufungua.
the power of God is upon this place to set you free.
Sijaongelea dhambi.
I'm not talking about sin.
Ninaongelea juu ya uchumi wa mtu ambao unampa heshima mbele ya watu.
I'm talking about the finances which brings honor in a man's life.
Adui anaharibugi uchumi wa mtu kwa ajili ya kumuondolea heshima yake.
Enemy destroys the finances of people to take their honor away from them.
Baba Mungu mtakatifu, wewe uliye juu sana ya makerubi na maserafi, ninaomba kutoka sasa sawasawa na neno lako,
Father God, the Holy One, you are the most highest above the cherubims and seraphims. I pray according to your word.
wale ambao sadaka zao ziliharibiwa zikanenewa mabaya, wakawa maisha yao yakatiwa kwenye nyuso zao kama mavi,
Thus that their offering were destroyed and their life now is being unclean.
sawasawa na Malaki sura ya 2.
According to Malachi chapter 2.
Baba, ninawafutia kila neno baya lililotamkwa.
Father, I delete every evil word that was uttered.
Nawafutia kila neno baya lililotamkwa kwao,
I delete every evil word that was uttered.
lililotamkwa juu ya uchumi wao,
Uttered on their finances and upon their blessings.
juu ya baraka zao, kwa jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Nafuta mikosi,
I delete misfortune.
nafuta laana, nafuta kukataliwa, nafuta faraka,
I delete curse. I delete rejection. I delete conflict.
ziondoke kwenye maisha yao.
Disappear from their life.
Naita utajiri, naita heshima, naita kibali, naita kuwa juu
I call on wealth. I call on honor. I call on favor. I call on elevation.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Natamka marejesho kwako.
I declare restoration.
Natamka marejesho ya baraka.
I declare restoration of wealth.
Natamka marejesho ya heshima.
I declare restoration of honor.
Roho ya madumadu na nzige na parare ikome kutoka sasa.
The spirit that he destroyed to come at
Roho ya madumadu na nzige na parare zikome kutoka sasa.
All the spirit that comes to destroy to stop from this point.
Urejesho wa baraka mpya.
I restore your new blessing.
Urejesho wa kibali kipya. Urejesho wa heshima mpya.
Restore the new honor.
Urejesho wa kutambuliwa upya. Ninaona baadhi ya roho za giant spirit ambazo kazi zao sio kukuzuia roho yako, wanazuia mafanikio yako.
I rebuke the giant spirit that block your ways.
Wana wa Israeli walipofika ng'ambo ya pili ya mto Jordan,
When the Israelites got to the second side of the river Jordan,
walitakiwa kuvuka kwenda kumiliki.
when they were crossing to go to their houses,
Na walipotuma wapelelezi
when they sent the detectives in that country,
kwenye hiyo nchi, wakarudi wakasema, kila kitu Mungu alichosema ndivyo kilivyo.
they came back and say, everything that God said, it is how it is.
Lakini ile nchi, wanasema ni nchi inayowala watu.
But that country, it's a land that eats people.
Anasema inajenga maboma makubwa
They have built a very big households to block us.
ya kutuzuia sisi Na wana wa Anaki tumewaona kule watu warefu kuliko sisi.
We see the Anakians in to block us.
Na sisi tukajiona kama mapanzi.
And we saw ourselves as grasshoppers.
Kila roho iliyokushusha, nasema kila roho iliyokushusha uchumi wako, iliyoshusha heshima yako, toka sasa inavunjika.
Every spirit every spirit that bring down your finances, bring down your honor. From this point is breaking apart.
Giant spirit inavunjika, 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 inavunjika.
The giant spirit, it's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking. It's breaking.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Natamka heshima mpya kwako.
I declare new honor upon you.
Natamka heshima mpya kwako.
I declare new honor upon you.
Sandara baba shikaramalo. Shinarabalo.
Uweza wa Bwana umeshuka hapa kukufungua vifungo vya kuzuia wewe kutokuendelea mbele kwa uchumi wako.
The Spirit of God have descended to set people free from all the chains that are blocking people's life.
Shandaraboboshika. Shila babos. Jesus name. Roho ya mateso na hofu na magonjwa. Come out. Mateso, hofu na magonjwa. Ondoka.
Get out.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Come back.
Roho ya kumtia hofu magonjwa.
The spirit that bring fear in her heart.
Ondoka.
Get out.
Fungasha na uondoke.
Gather yourself and get out.
1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu. Final.
Uko huru.
Tunaziachia, tunaziachia, tulizishika hizi pesa, tunaziachia. Chukua hizo hapo, tuache tuende, hizo hapo, tumeachia utajiri wake. Basi basi basi, basi tuache.
Uko huru.
You're free.
Jesus. Toka ndani ya mtu uende kuzimu, mwachie mwanadamu huyu.
Spirit of idols.
Maagano yote yavunjike. Rudi neno. Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Chukua kila cha kwako uende kuzimu. Mwachie mwanadamu huyo huru.
In the name of Jesus.
Toa mawazo aliyomwekea na kumwonyesha anashindwa.
Take out all the thoughts that you placed in her mind.
Ondoke na bye bye, uende kuzimu na usirudi tena.
Do never come back.
Na mfungue fahamu na awe huru. Kwa jina la Yesu Kristo.
Let her mind set and for her to be free.
Amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Inuka mwanamke.
Get up.
Ulipewagwa usingizi wa kuzimu.
You were given a sleep comes from hell.
Unalala alafu unakuta unapitiliza. Alafu ukiamka kichwa kizito pako tulie muda mrefu.
And when you get up, you feel heavy.
Mungu amekuweka huru.
God have set you free.
Angalia, utafikiri ndio anaamka. Watu wanavyojinyoshaga asubuhi na Na akikamatwa namna hiyo, akienda kwenye kundi, manako iwe ni kazini, iwe anakokutana na watu, anawaachia uchovu ule.
And when she have that spirit in her, wherever she goes, she releases that spirit around the people.
Asante.
Father, thank you.
Mwekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
You are free in the name of Jesus.
Kila aliyezuiliwa uchumi wake, furaha yake, njia zake, uweza wa Bwana uko hapa kukufungua juu ya hayo.
Everyone that is peace, his finances, his joy was taken. I set them free.
Jesus. Utaona wepesi wa ajabu na furaha ya ajabu leo unapotoka hapa.
You're going to feel light and the joy.
Chomo. Watu wengi wanatafuta historia yako, bado kapo, yuko wapi, anaendeleaje? Futa maneno yote waliokujua na kukunenea nyuma kibaya.
Delete all the words that people are uttering.
Sawa? Wewe umeunganishwa na madhabahu, mwambie Mungu nataka kusudi lako juu ya madhabahu yako.
Tell God, you've connected me to the altar.
Historia yako nyuma waliokujua na nafuta ya maneno.
I want your glory. I want your purpose.
Sawa mama? Sasa utaoa.
Sawa.
My friend wewe from South Africa.
Ndio.
Sasa ukaoe.
Sawa.
Now you're going to marry.
Ulifanya maombi ya siku 7?
Niko na ya, itaisha kesho.
Ulifanya? Itaisha kesho?
Ya.
Kuanzia jioni ya leo anza kumshukuru Mungu.
From this
Ndio.
Sawa.
evening, you should give thanks to God.
Na ukirudi Mungu baada ya muda atakupa mtu unayempenda roho yako.
And after some time, God will give you someone that you love.
Yaani hata akienda wewe unazunguka tu, unazunguka.
Ndio.
Ukaoe familia yako.
Go and get married.
Wewe ni mtu wangapi kuzaliwa kwenye familia?
Kwanza.
Wa kwanza. Si unaona wewe ni lango?
He's a first born.
Wewe.
Wewe ni lango. Manake wewe ni mlango wa mama kuzaliwa.
You're the door of the, you're the first son.
Si ndio? Wadogo zako wote wanapata mateso kwa sababu wewe ndio mlango. Wewe ulikamatwa.
You
Sawa
were captured for this, your family were suffering.
Sasa sikiliza. So nakumbuka nilikuhudumia Jumapili.
Now listen.
Ndio.
Na nikakwambia ukafanya maombi.
Ya, siku 7.
Na ulikuwa umebeba picha ya ndugu zako wakati wewe ndio tatizo la kwanza. Sasa nenda ukaoe kwa pastor, utafungiwa harusi, na ukishafunga wewe njoo na mke wako hapo nije kuwabariki.
You carried the picture when you're the problem.
You know?
When you get married, come with your wife and you will bless her. Will bless you.
God bless you.
Mungu akubariki.
Mungu alikuleta kwa ajili ya kukufundisha mambo machache,
God brought you to teach you some few things.
kukukamilisha kabla hajaanza kukutenga.
For to accomplish you before he set you apart.
Ndio maana unasikia Mungu anakuita, lakini ni kama unachanganyikiwa, hujui ni nini
Because you're hearing God calling you. But you're getting confused. You can't understand clearly.
na huelewi mwelekeo ni wapi.
You don't know the direction of it.
Lakini Mungu ananiambia using'ang'ane na hiyo, yeye atakuja kuweka wazi.
But God is telling me, don't focus on that.
Sawa.
God will put it clear.
Lakini amekuleta kwa ajili ya kukutengeneza.
Sawa.
But he brought you here to fix you up,
Sawa.
Ndio baba.
Akamilishe mambo fulani, ndipo baadaye utaona wito unapiga kelele na unaelekezwa mahali.
to accomplish some few things. But you're going to hear a
Sawa baba.
Maana nakuandaa wewe ni mtumishi wake.
calling come strongly, because he's preparing you, you are his servant.
Amina baba.
Na usinungunike kwa sababu unapita kwenye kipindi kigumu, saa ingine huna chakula kwa watoto.
Do not complain of the situation you're going through.
Anapita pagumu, saa ingine hana chakula, kodi ya nyumba ni shida na hana kibarua.
Sometimes even to afford a meal,
Na kadri anavyokuja kanisani kumtumikia Mungu, anirudi ni kama adui anampigia yowe.
you don't have a job.
Sasa utafanyaje? Mbona hamna?
And the devil is shouting in his ears, what will you do? You have nothing.
Usiogope rafiki.
Do not be afraid.
Unapopitishwa kwenye moto, dhahabu haiwezi kujulikana dhahabu mpaka ipite kwenye moto, ndipo itokee ng'ambo ya pili ijulikane ni dhahabu.
A gold without being tested by fire
Amina baba.
Vumilia muda mchache tu.
can't be a gold.
Amina.
Mje muda mchache watu watakuja kusema tuliabudu naye hapa.
Be patient. Just a few,
Ramoshaya masha.
Unanielewa kitasema?
Ndio.
just a little longer.
Atasema huyo bwana aliwahi kushuhudia, tulisali naye hivi, ndio huyu, ndio huyu.
Just a little longer and you will see.
Mungu amekusudia mambo makubwa juu yako.
God intends to do good things for you.
Unaelewa rafiki?
Amina baba.
Do you understand?
Ngoja nikupe hii hela kidogo, 50,000 hapa.
Let me bless him with a 50,000 shillings.
Hii ni mbegu.
This is a seed.
Kutoka sasa, kwa sababu Mungu ameona uvumilivu wako hautapungukiwa.
From this point, God have seen how patient you are.
Kwa sababu pia umetambua.
You have endured things.
Baba, nambariki kijana huyu.
Father, I bless this man.
Kama unakumbuka nilikwambia watu wanafunguliwa leo maisha yao sio ya rohoni, ya mwilini.
When I say you're delivered, favor,
Kibali. Wewe unaweza kuona hawa ndio Mungu ndio anajua ni nani na nani ambaye amemkusudia.
it's only God knows that who and who he intends to deliver.
Mimi najua kwa sehemu tu, Mungu ni mkuu kuliko ufahamu wangu.
I know only for a little part because God is bigger than my understanding.
Kila mtu yeyote aliyenyang'anywa kibali ama baraka zake, hata wewe haujui.
Whoever that is a blessing, a favor, were taken.
Wengine walinyang'anywa wakiwa wadogo, watoto.
Some were taken those things when they were still young.
Angalia yule mtoto kule. Asikiaye na afahamu.
Whoever hear this should understand.
Mwambie mwenzako hili ni kanisa la mamilioni.
Tell your neighbor, this is a church of millions.
Operation ya kufanya huduma sio ya Sumbe, ni ya Roho Mtakatifu.
The operation of the ministry does not belong to the man of God, belongs to Jesus Christ.
Huo unajua au hujui?
You may know or you don't know.
Huo umejipeleka kwa sadaka wa wale watumishi feki ama manabii wa uongo, unajua au hujui?
Good. You maybe took yourself by the offering.
Lakini nakwambia unaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho na mikono yako inaenda kushika pesa, mali.
But I say you're released in the spiritual realm. And are going to hold money.
Kama saidia huyo. Hii ni operation ya Mungu aliye hai juu ya kanisa lake.
This is the operation of the living God on his church.
Maana watu wengi wanamwangaliaga Sumbe. Sio Sumbe, nimemwambia ni Mungu niliyomwekea 100% kwamba yeye anitumie kama chombo. Kwa hiyo anapoingilia anaweza akafanya chochote. Ndio maana hata kwenye mitandao unaona watu wanafunguliwa kwa namna hii, wanafunguliwa huko waliko.
It's not the man of God, it's God himself that he gave him an opportunity to raise
Kama hata huyo wewe. Bwana Yesu, kanisa ni la kwako, hudumia watu wako kama ulivyokusudia kwa ajili ya utukufu wako.
Jesus Christ. The church belongs to you. Attend to them for your glory.
Na hakuna atakaye kuzuia, my friend.
And no one gonna block you.
Waliokung'atia vidole wataharibika wao.
The one that bit a finger towards you gonna be destroyed.
Waliokaa kinyume kwa maombi tofauti wataangamia wao.
The one that pray evil prayer against you, they're gonna be perished.
Na utashangaa wewe unastawi.
And then you're gonna be surprised.
Utashangaa utaolewa na kuoa.
You are gonna be surprised you'll be married and get married.
Utashangaa utabeba watoto.
They're gonna surprise you'll be given children.
Na hakuna atakaye kuzuia Chini ya sauti hii.
And no one will block you under this.
Sema amina kama unanielewa wewe.
Say amen if you understand.
Hakuna atakayekatisha maisha yako from now.
No one will cut your life from this point forward.
Kwa jina la
In the name of Jesus.
Yesu. Baba asante.
Father, thank you.
Roho Mtakatifu asante.
Holy Spirit, thank you.
Mungu anakugusa na kukufungua.
God is touching you and set you free.
Historia yako haitakuwa jinsi ilivyo.
Your history won't remain the same.
Mkono wangu usingeweza kufikia wote, lakini mkono wa Mungu umefikia wote na maisha yako yanabadilishwa automatically kwa jina la Yesu.
My hand could not touch everyone, but the hand of Jesus have touched everybody, and your life have been transformed in the name of Jesus.
Omba ujitenge na mlango wa ufalme unaotoka upande wa wazazi wako.
Pray, disconnect yourself from the power of the kingdom come from your father's side.
Wala shida sio hiyo mashine. Shida ni mlango unaotoka upande wa baba yako. Baba yako kuna milango mingi alionayo ambayo naye imetoka kwa baba zake, lakini yeye alishindwa kusimama kwenye nafasi kama mtumishi.
He couldn't stand in his position as a servant.
Kwa hiyo yeye angeshinda, watoto wake wangeshinda.
If he would have overcome, he wouldn't have been suffering.
Kwa hiyo kwa sababu yeye alishindwa, ndio maana malipizi yanakuja kwa uzao wake.
Now this is a payback to his generation.
Naelewa? Uwe mtu wa kufunga na kuomba na kujitenga kwenye ulimwengu wa roho na zile roho zinazotoka upande wa baba yako.
Fast and pray to disconnect yourself from the spirit.
Umenielewa? Eh? Nini? Nini?
Miba mdogo wake.
Eh.
Miba mdogo wake.
Umeelewa kitu nimesema?
Lazima ateseke huyo kijana. Hapana, Manase afaidi watoto hawa, hapana. Nimeshaona Manase atafaidi sana. Atafaidi sana hawa watoto.
Baba yake baba mzazi aliposhindwa yeye kusimama kwenye nafasi, uzao wake unapita pagumu sana.
When the father failed to stand as a servant, his generation is passing.
Na ni waaminifu, lakini ghafla nakuta zile roho zinawavaa vijana, zinawakosesha, zingine zinawatia kisirani, zingine zinakosea bila wao kujua.
They are faithful, but those spirits are misleading.
Ni zile spirit.
Those are the spirits.
Naona kitu? Unaelewa?
Mlango na ishara zozote zinazotoka upande wa wazazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mlango wote na ishara zinazotoka kwa wazazi zikafunga.
Any sign comes from the side of the father, by the authority of the name of Jesus, any door and the sign,
Ndio maana akasema leo watu wanafunguliwa uchumi wao, fahamu zao za uchumi, chochote kilichozuia katika jina la Yesu Kristo.
I free the mindset of people and they restore the finances that were destroyed.
Naongelea juu ya maisha ya uchumi. Come out!
Talk!
Come out!
Talk!
Zitapiga kelele na kuondoka kwenye hivyo vizazi.
Gonna shout and leave.
Get out!
Talk!
Roho zozote zenye uhalali kwa sababu ya wazazi,
All spirit with a legal right because of the parents.
roho zozote zenye uhalali kwa sababu ya wazazi,
All the legal right spirit because of the parents.
come out!
Toweka!
Get out!
Toweka!
Hata kama ni uzao wao, Yesu Kristo anawatetea. Achilia kwa jina la Yesu.
Let go in the name of Jesus.
Achilia njia zao.
Let go of their ways.
Achilia maisha yao.
Let go of their lives.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu.
By the authority of the name of Jesus Christ, who overcome death.
Get out!
Toka!
Hela zake.
Narudisha hela. Nani wewe uliyeshika hela yake?
Who are you holding her money?
Nilichukua hela zake.
Nani mlichukua hela yake? Nani? Nani mliochukua hela za huyu mama?
Who are you that took her money?
Nilichukua hela.
Nani wewe?
Who are you?
Ni mimi.
Nani?
Nilichukua hela zake.
Nani ulichukua hela ya huyu?
Dada yake.
Dada yake? Ndio alichukua hela yake? Kwa njia gani? Ulichukua kwa njia gani?
Through what way?
Nilimpeleka nje ya nchi.
Yeah?
Nikampeleka nje ya nchi.
Aha.
Nikamsainisha saini za uongo. Afu hela zake nikawa nachukua mimi.
Au ukamsainisha saini za uongo. Kutoka hapo ndio ilikuwa ni roho ya kumkamata. Kwa hiyo kutoka hapo
Nikachukua hela zake. Nikawa nachukua hela zake.
ukawa unachukua hela zake. Kwa nini unafanya hivyo na ndugu yake?
Sasa leo ninarudisha. Namuonea tu.
Namuonea tu.
It's just an spirit of oppression.
Tuliona huyu ataenda mbali na watoto wake. Kwa hiyo tuliona huyu mtu ataenda mbali na watoto wake. Tumewachafua chafua wote.
Mnachafua chafua.
We're just contaminating them.
Sasa unaonaje yeye afunguliwe alafu nyie mchafuke huko?
So she's going to be delivered and then you be destroyed.
Na nyie mharibikiwe hivyo.
Nisamee. Nisamee.
Niwasamee
Kwa kuwa nimerudisha.
kwa kuwa umerudisha.
Tusamee.
Usirudie tena wala usichawie mtu mwingine.
Sirudi, chukua hela zake. Chukua.
Mwachie na ufahamu wake na baraka zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Let her go of her mindset in Jesus Christ's name.
Nenda kuzimu, usirudi milele. Naona watu wanakamatwa kwa nguvu za giza, wanasainiwa, pesa zote zinaenda. Kwako naziona zinapita kwenye mkono, lakini kwa kweli huzifaidi. Zikija tu ni kama zinapita. Zinapita. Ndio maana sio kila kitu mimi nawaambia Mungu anasema, Mungu anasema.
By the Spirit, people have lost a lot.
Lakini unaweza kuona Mungu anaoperate anafanya nini leo.
I won't tell you God is saying, God is saying, but you can see the operation of God.
Unanielewa? Hata kama ulikuwa unauza mchicha, nakwambia unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Even if you are selling vegetables, you're going to be prospered in the name of Jesus.
Hata kama unaamkaga saa 11 wanaume wamelala, wanapanda milimani, unashuka na mboga, unashuka na nyanya, unashuka na dagaa, na jioni unachelewa kulala, nasema kazi yako inakwenda kuwa na faida katika jina la Yesu.
Even if you're selling things in the market, you wake up early, you're going to be prosper.
Kazi yako inakwenda kuwa na faida, maana katika jina la Yesu.
Your job is going to benefit you in the name of Jesus.
Naharibu falme wote waliokuharibu ufahamu wako. Walichukua ufahamu wako wakawa wanautumia wao, wakamwachia uzezeta.
They took his mind and used it.
Nampatia uzito miguu yake hata kupanda kwa kitanda. Ninachoka kumbeba kumweka kwa kitanda.
Nachoka kumbeba.
Kumchukua miguu yake kuweka kwa kitanda ni mizito sana yote.
Umesikia mimi ninachosema? Mimi ninachosema hivi, huko mlikokaa watu waliona kibali cha huyu baba wakachukua akili yake wanaitumia na watoto wao, alafu nyie mkaachiwa mateso.
To where you're from, they took his mindset.
Umeelewa?
Nimesikia.
Yeah.
They're using it and release persecution upon you.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Umeokoka?
Eh.
Bwana rejesha ufahamu wa baba huyu kwa jina la Yesu Kristo.
God restore the mindset of this man in Jesus' name.
Nakutakasa ufahamu wako.
I purify your mindset.
Achilia malaika wanaopigana vita
I release the angel to fight the battle
wakapigana na maadui walioshika ufahamu wako, na naurudisha ufahamu wako na uzima kwenye mwili wako, na wao mateso yawe juu yao, na kufungua kwa jina la Yesu Kristo.
and they fight the enemy holding your mind. And I restore your mind and the healing on your body. And there's a persecution to go back to the enemy in the name of Jesus Christ.
Jesus mighty name. Uko huru. Amka, uko huru.
Stand up, you're free.
Hizo hela zake. Hizo hela tunarudisha.
Hizo hela unarudisha?
Tunarudisha.
Mlizichukua?
You took his money.
Ninyi ni akina nani mlichukua hela za watu?
Tulichukua. Mizimu.
Mizimu.
Idols.
Mkazipeleka wapi?
Where do you took his money?
Alikuwa tumechukua pesa nyingi hivi.
Nyingi hivi?
Nyingi sana. Kwenye ndoto tumechukua nyingi sana hela.
Mkawaachia wao nini?
Hii hatutaki hizo hela.
Haya.
Tunarudisha.
Biblia inasema kwa Yesu Kristo kila goti linapigwa, watapiga magoti kurejesha uchumi wako, kurudisha pesa zako. Down!
Every knee shall kneel. Return his money and get out.
Mwisho.
Final.
Umewekwa huru kwa jina la Yesu.
You are free. In Jesus' name.
Pokea uchumi wako katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea pesa zako za kibinadamu katika jina la Yesu.
Receive your physical cash in the name of Jesus.
Eh?
Nimerudisha pesa zao.
Umerudisha?
Nilikuwa nimechukua, nikamshawishi mke wake. Nilimwambia angalia upande mwingine, mimi wifi yake.
Ulimwambia angalia upande mwingine?
Nilimwambia hawa hawaamini, mume wake haamini. Na baba yangu haamini.
Sawa. Sawa.
Nikamwambia huyu anifate mimi.
Ehe. Ehe.
Nikamshawishi.
Ehe.
Nikamwambia wifi yangu mzuri, angalia upande mwingine kwa waganga.
Ehe. Na akageuka.
Alikataa, kakabishi, akakatoto kabishi, kabishi sana. Kananidharau, akakunisikiliza kitu.
Sasa kama amekataa, wewe umekuja kufanya nini hapo?
Alikataa, nimemshika.
What are you going to do here?
Ulimshika wapi?
Nimeungana mimi na babangu mdogo.
Na babako?
Babangu mdogo ni mganga.
Aha.
Tumeungana. Unaona wanafanikiwa, tumeshaanza kuona.
Ah.
Wanafanikiwa.
Aha.
Kuna hela wanaweka, wanaweka.
Mm.
Tumeshaziona.
Okay. Sasa hapa umekaa wapi?
Hatutaki.
Now where are you sitting?
Kwa mume wake.
Umekaa wapi? Umekaa wapi?
Kwa mume wake.
Umekaa kwa mume wake? Unaanza kutoka kwako na kwa mume ameshatoka.
Huyu hatujamweza, huyu ni mbishi, kila siku anaomba usiku kucha.
Hujamweza?
Ninaomba, ninamwombea, ninampenda mume wake, sijui kwa nini. Kwa nini anampenda sana huyo kakangu?
Wewe ulitaka ampende nani?
Hapana, hatutaki. Hatutaki ampende. Huyu mtoto anampenda sana kakangu.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umebarikiwa, mpe Yesu makofi wewe.
If you're blessed, clap for the Lord.
Umefunguliwa, mpe Yesu makofi wewe.
If you're free, clap for the Lord.
Umerudishiwa baraka zako, mpe Yesu makofi wewe.
Your ways have been stolen. Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Bwana amekufungua, mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for the Lord.
Hebu njoo hapa. Wewe Asheri njoo. Unamuona huyu bwana?
You see this man?
Unaona huyu bwana?
You see this man?
Huyu bwana alikuwa na kipawa cha kuimba.
He had a talent of singing.
Alikuwa na kipawa cha kuimba na kipawa cha ushemasi pamoja na uinjilisti ndani.
He had a talent of singing. He was evangelic and also a usher.
Kanisani, alikuwa ni shemasi. Kanisani alikuwa shemasi.
He was an usher.
Na huduma yake alikuwa uinjilisti.
And he was an evangelic.
Ni mtumishi mzuri sana.
He's a very good evangelist.
Lakini adui ili amharibie ile kipawa cha kuimba,
But the enemy, to destroy the talent of singing,
hapa akapewa kazi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
He was given a job that is different.
Akapotelea huko akawa kama tapeli.
He disappeared there, he became a scam.
Miaka ikaenda.
And the years passed.
Kile kitu kikafa.
And that thing died.
Lakini nataka kukuambia Bwana, amejuta na umelia sana.
But I want to tell you, You've cried and wept before God.
Na walikuwekea ugonjwa mbaya kwenye koo lako.
They put you a very bad sick on your throat.
Na Mungu akakuponya.
And God healed you.
Sasa Mungu ananiambia, kutoka sasa anakubariki na kurudisha kile kipawa.
Now God is telling me, from now, Bless you and restore the talent.
Mwambie mwenzako, mimi sasa
Tell your neighbor, I now I am blessed
nimebarikiwa katika maisha yangu, si tu ya rohoni, na ya mwilini.
in my life. See, not only spiritual and the physical.
Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
I am a blessed in the name of Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Imekuwa.
It's done.
Nasema imekuwa.
I say it is done.
Kila mtu aliyekuja, kila mtu aliyekuwa amefungwa, kila mtu aliyekuwa na uhitaji wake, kila mtu aliyesema Mungu kanionekanie, na kutoka sasa umefunguliwa, umeonekaniwa, wewe uko huru.
From this point, God have seen you through and that you're free in Jesus' name.
Unakwenda na utarudi hapa kwa ajili ya ushuhuda.
You're going and you will come back here with a testimony. You're going.
Unakwenda na utarudi hapa ukiwa na furaha na shangwe na ushuhuda.
You're going to come back here with a joy and a testimony.
Sema amina.
Hallelujah.
Inamisha kichwa chako.
Please bow your head down.
Nataka kutoka kwenye moyo wako, mshukuru Mungu kama muumba wako.
And then from your heart, give thanks to God as your creator.
Mshukuru tu kwa lugha yoyote, mwambie Baba asante kwa kutuhudumia.
Give thanks to him with any tongue for how he attend to us.
Omba. Omba mwana wa Mungu.
Pray, please.
Omba mtu wa Mungu.
Pray, a child of God.
Baba ni asante.
Father, thank you.
Asante kwa ufunguliwaji.
Thank you for the deliverance.
Asante kwa ufahamu.
Thank you for the mindset.
Asante kwa kulijua neno lako.
Thank you for us understanding your language.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for healing.
Asante kwa vipawa.
Thank you for gifts.
Asante kwa baraka.
Thank you for blessings.
Watu wako wamebarikiwa.
Your people are blessed.
Jina lako liinuliwe.
May your name be lifted high.
Wanakokwenda waende pamoja na wewe.
As they are going, let them go with you.
Watangulie hatua zao.
Go before their footsteps.
Wastawishe maisha yao.
Go and thrive their lives.
Na miji yao kaipanue.
And expand their households.
Na hozi ya mipaka yao.
For the bounds of their homes.
Ukaizidishe.
Increase it.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Maana watakuwakilisha chini ya jua.
Because they're going to represent you under the sun.
Umewafungua na vifungo vya kila aina.
I set them free from all bondages.
Uinuliwe Mungu uliye hai.
Be uplifted, the living God.
Ninawabariki na kuwaachilia mikononi mwako.
I bless them and submit them to your hand.
Katika jina la Kristo Yesu Bwana.
In the name of Jesus Christ the Lord.
Na kila mtu aseme amina.
And everyone say amen.
Kila mtu aseme amina.
Amen.